Oh, hii ni sehemu ambayo haiingiliki, maana sijui kama unaweza ukaingia, sijui itakuwaje.
I don't think we can make a move at all until after the fight starts up tomorrow.
Lakini nafurahi kwamba pambano linaanza kesho, maana nina hamu ya kugonga mkono aisee.
All those nightmares and the dark premonitions, they were all from him.
Ndoto za usiku zinakuwa zinanitisha kabisa na zinanifanya mimi nimkumbuke huyu.
Is that really the same boy from the past?
Alafu namkumbuka huyu kijana ni wa muda sana.
How could he have changed so much?
Da. Hey, kijana mwenyewe ni huyu hapa anayemkumbuka. Ni Kazuya. Yes, binti ana kumbukumbu za mbali sana yani. Kazuya huyu hapa anapiga tizi babake. Kumbuka amefanikiwa kuingia katika boti. Afu anafanikiwa kumuona nani father yake kwenye punching bag, anapiga shuti. Ampendi babake Kazuya. Anajua yeye ndo aliyomfanyia, aliyompa jeraha kubwa katika maisha. Anamchukia babake. Anakumbuka kitendo alichotupwa na babake ni kitendo cha unyama ambacho yani mzazi huwezi kumfanyia mtoto.
Never forgive you, Father. You pay for this injury, the way you scarred me.
Sitokusamee baba. Lazima utalipa hiki, lazima utalipa hili jeraha kwa kuniumiza.
Who's there?
We nani? Kudadeki.
Who are you?
We nani?
I have something for you.
Na kitu kwa ajili yako.
For me.
Kwa mimi?
This, it's yours, right?
Ndiyo. Ya, hii ni ya kwako.
This belonged to you 16 years ago before it was torn off your neck.
He? Hii ni ya kwako. Miaka 16 iliyopita ulikipoteza hiki.
I don't know what you're talking about. You're mistaken.
Mimi sijui unazungumzia nini.
Picture, it's your mother, isn't it?
Naona kama unanivuruga tu.
She looks like a kind, gentle woman.
Ndiyo, hiki ni cha kitambo kabisa ambacho ulichokiwa kukiacha.
I told you you're mistaken!
Nakwambia unanizingua, hebu kaa pembeni.
Why are you so upset? Is it because your father threw you off that cliff?
Hivi kwa nini hutaki kukubaliana na mimi ninachokisema?
What?
Baba yako alishawahi kukutupa katika maporomoko makubwa ya milima, na mimi ndo mtu ambaye niliyofanyikiwa kukufata kule, kuanza kukutafuta, nikajua labda umepotea.
I looked all over for you. I was terrified, but I climbed down that slippery cliff alone, hoping you were still alive. I tried to get some adults to help me, but none of them would listen to me. I waded through the water to find where you'd fallen.
Sikujua kama bado ni mzima mpaka leo hii, lakini nakueleza kila kitu, naona kama vile hutaki kunielewa.
I searched for days. And now, nearly 16 years later, I find out that you were still alive and you made it back up that cliff.
Nilijaribu kukutafuta kila sehemu, nikajua labda wewe umekufa tayari.
But look at you! Your hatred for your father has been consuming you since that day.
Kumbe ni bado mzima, sikujua hilo, lakini mimi najua hauna kosa
I feel nothing but a cold spirit in you, just like a devil.
You don't know anything!
lolote. Wewe hujui chochote.
The pain from this injury has stayed with me.
Maumivu ya hili jeraha yaliniumiza sana, na mtu ambaye alikamilisha kufanya maumivu haya siutoweza kumsahau.
When I was climbing that cliff, I came close to losing consciousness many times. The only thought that kept me going was the possibility of living to get revenge on my father.
Ni mtu ambaye inabidi nimpe kisasi na mimi mwenyewe aje kulipa hiki kitu.
Ever since that time, I fear that getting revenge was the strongest reason for living that I've ever had.
Ni mtu mwenyewe, si mwingine, ni babangu mzazi.
I swore that nothing would ever stop me and willingly sold my soul to the devil to make sure.
Ni heshima.
But that's wrong. You shouldn't live your life solely for revenge against your father.
Hey, hiyo sio sahihi. Kwa wewe upaswi kulipa kisasi cha baba yako.
You shouldn't live your life for empty ideologies.
Kwa nini unataka kufanya hivyo? Hamna mtu ambaye anaweza kulipa kisasi kwa mzazi wake.
Can you defend your truth with your fists?
Wewe naomba ukae mbali. Kama unataka kushindana tupigane basi. Maana naona nakueleza kitu hata wewe ufahamu.
This man is strong. Very quiet, but overwhelmingly powerful.
Sitaki, yani Kazuya yeye anataka kulipa kisasi cha baba yake.
Can I
Yes, hapa kuna mtu amemvamia Kazuya wakati Kazuya anataka kupigana na yule binti.
This time you will die.
Anamwambia huu muda lazima ufe. Ni yule yule binti aliyomvamia mara ya kwanza Kazuya na kumpiga shaba kama zote, akufanikiwa kummaliza. Lakini leo hii amekuja tena kwenye hii boti. Anajaribu kumpambana tena kwa mara ya pili na Kazuya, lakini hamwezi hata kidogo. Kazuya ni mtu hatari sana.
I really don't need to ask who sent you.
Umekuja tena leo kuja kunimaliza, najua umetumwa na mtu fulani.
Nina, you said you wouldn't miss again.
Nina,
I'm afraid you failed for the last time.
ulisema kwamba umenimisi mimi, sasa nimekuja leo kwa muda huu kuja kukumaliza.
And you, I'm sure you would have been
Na wewe na uhakika kabisa kwamba leo nitakuondoa roho yako. Yaani binti amina ametumwa, yani aisee ni hatari. Yaani kuna mtu anatumwa na kuna mtu anatumwa. Alafu wote wanatumwa na mtu mmoja. Huyu binti aliyoshika kombola ametumwa na Lee.
You're pretty quick when you're running away.
Yes, na yule binti mwingine ambaye amemvamia Kazuya naye pia ametumwa na Lee aje kummaliza.
Oops, gotta go.
Aje kummaliza Kazuya.
I guess I'll let you live until tomorrow.
Aisee, yani Kazuya na maadui kama wote, yani pande zote babake.
She must be up to something.
Huyu dem gani mbona anakuja kudadeki.
Shit.
Yuko wapi huyu? Mbona kasepa?
Do you know them? Why did you try to save me back there?
Unawajua wale?
I wasn't the one that saved you.
Kwa nini umenisaidia pale? Mimi sio mtu niliyekusaidia.
They did.
Hao ndio waliokusaidia. Anaonyeshwa picha yake ya yeye ambaye alivyokuwa mdogo pamoja na mama yake. Anamwambia mimi sio mtu niliyekusaidia.
You don't know me, and I don't know what you want, but you can't change my mind.
Hawa ndio waliokusaidia. Mimi sikujui wewe. Mimi sikujui wewe na wewe huwezi kunibadilisha mimi akili yangu.
Tomorrow, I'm killing my father. Stay out of my way, or you will die as well.
Kesho mimi naenda kumuua babangu. Kaa mbali na mimi. Na kama hutaki kukaa mbali na mimi, na wewe unaweza ukauawa pia. Ha! Kazuya hataki kuelewa babake. Anaeleza, yani anaelezwa kila kitu na yule binti, lakini hataki kuelewa.
Yes, competition ndio hii hapa inataka kuanza na mapiganaji wote wamekuja hapa.
So were you there? Where all the commotion was last night?
I was just passing by.
I found an entrance to the underground plant between Central Tower and the west side of the beach.
Hii nikwambie kitu, nimeona kuna ndege ya ardhini kwenye pande ya pili kule ya kisiwa.
I'm going to head west as soon as the event starts.
I'll go to the central tower at the same time.
Inaonekana kama vile kuna mpango wao maalum utakaofanywa.
You're not planning on actually participating.